Nataka tuingilie katika mjadala ambapo kama unafahamu siku ya Jumanne unajua ni siku yetu mahsusi kuingia katika darasa la Elewa Sheria, ambapo tunafahamu na kuchanganua na kudadavua sheria mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi kama raia wa humu nchini na hata zile sheria za kimataifa ambazo zinafungamana na taifa hili la Kenya. Leo hii tunataka kuangazia sheria ambayo ni ya kulinda ama kudhibiti unyanyasaji, na vile vile tunataka kuangazia sheria ambayo inabuni tume ya kutetea haki za binadamu humu nchini. Je, tume hii imebuniwa kivipi? Majukumu yake ni gani hasa? Na ukifungamanisha tume hii na pia vile vile sheria ile ya kudhibiti unyanyasaji zinaoania wapi na wapi ambapo mambo haya mawili yanaweza kushikana na kuwa sheria, na sheria hii inaweza kutumika wakati gani na kivipi? Siko peke yangu studioni, lakini hatutakuwa naye mwalimu wa kawaida katika darasa hili Danstan Omari, lakini darasa halijaharibika, manake pia tunaye mwalimu ambaye ametosha kuhakikisha kwamba darasa hili la Elewa Sheria linaendelea kama ilivyo ada. Karibu sana Paul.
Asante, nashukuru.
Na mwalimu wetu wa leo ni Paul Macharia ambaye ni mwanasheria kutoka kituo cha sheria pia cha Musyoka na Mogaka kama sijakosea.
Hujakosea.
Naam, karibu sana studioni tukiangazia sheria hii ambayo inabuni tume ya kutetea haki za binadamu nchini.
Naam.
Tume hii imebuniwa kutoka katika sheria gani?
Mwanzo kabisa nashukuru watazamaji, sijui niwaite wanafunzi na wa mtazamaji.
Wanafunzi ndio.
Katika sheria ya kulinda haki za binadamu, tukitizama historia imetoka mbali, kutoka dunia yote hadi hapa nchini. Tukirejelea hapa nchini, katiba ya Kenya ile ambayo tulipitisha mwaka wa 2010 imeidhinisha kwamba kutakuwa na kikundi maalum cha kuzingatia haki za binadamu. Hiki kigezo maalum ni baada ya kutizama yale mambo ambao wananchi walikuwa wanayapitia. Katika nchi ya Kenya kuna yale matarajio ya katika dunia nzima ambayo lazima tuyazingatie kama nchi ambayo inaheshimu haki za binadamu. Katika nchi ya Kenya, kila kitengo ambacho kinazingatia haki za kibinadamu ambazo zimeidhinishwa na dunia yote zinafuatiliwa. Katika kipengo cha 59 cha sheria cha katiba kimeelezea kwamba kitengo kile cha kuzingatia haki za binadamu kinatengenezwa na katiba na bunge la Kenya limepewa uwezo wa kutengeneza sheria itakayoipa nguvu kutengenezwa kwa ile tume ambayo inazingatia haki za binadamu. Naam.
Tume hii ya kuzingatia haki za binadamu kama unavyosema imetoka katika baadhi ya makongamano ya kimataifa na baadhi ya mikataba ambayo Kenya imeingia kimataifa, na ndo tukaweza kuchukua sheria ile na kuibuni kuwa sheria yetu ya humu nchini.
Naam. Naam.
Lakini sheria hii kwa mapana inapobuniwa, kazi yake ni nini? Nani anafaa kuhudumu katika tume hii ya KNHCR?
Ukiangalia, tukitizama mpangilio wa tume hii katika katiba ya Kenya, vile ambavyo tulipitisha katiba ya 2010, kuna vitengo ambavyo vilipitishwa kama vitengo ambavyo vimejisimamia vyenyewe, na ndivyo kwa Kiingereza tunaziita independent commissions. Kitengo cha kusimamia haki za binadamu ni mojawapo ya zile vitengo ambavyo vilitekelezwa. Sheria inayobuni ama inayoelekeza utendakazi wa tume inatoka wapi? Kwanza, Kenya kama nchi ni mojawapo ya zile nchi ambazo zimeratibu sheria za kibinadamu za dunia yote. Kando na kuratibu, mwelekeo ama maelezo ya dunia yote yanaipa Kenya nguvu ya kutengeneza sheria za humu nchini ambazo zinasaidia kuheshimu na kuhifadhi haki za binadamu. Binadamu ni mtu ambayo katika sheria za kitaifa, za kimataifa, kuna zile ambazo tunaziita Universal Declaration of Human Rights ama kutangazwa Kwa uwepo na wa haki za binadamu wote. Tunapoangalia haki za kibinadamu katika dunia nzima zimegawanyishwa katika vitengo tofauti tofauti. Kuna zile haki za kisiasa ndizo tunaziita civil political rights, na kuna zile haki za wanabiashara na uingiliano wa watu ndizo zile tunaziita social and economic rights. Sasa tume ambayo imetengenezwa ni mojawapo ya hatua ya nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba imepiga hatua kujiweka katika kitengo kinachotarajiwa dunia nzima. Kwa hivyo utenda kazi wa tume hii ina wale waendeshaji, na ndio tunawaita secretariat, wale waendeshaji utendakazi wa tume ya kupigania haki za binadamu. Kazi yake kuu ni gani? Kazi ya tume ya kupigania haki za binadamu ya kwanza ni kuhakikishia kwamba hakuja kuwa na visa vya ukiukaji wa haki za watu. Ya pili, kufanya uchunguzi. Uchunguzi inafanya ikielekezwa na nini? Jambo la kwanza, mtu anayekuta tume afanye malalamishi. La pili, tume yenyewe kwa hiari yake inaweza anzia ushahidi ama kufanya uchunguzi ili iweze kugundua ya kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wanafinyiliwa ama wanapata madhara.
Uchunguzi.
Jambo la tatu, katika kuangalia hatua ambazo nchi imepiga ili kuhakikisha kwamba imejiweka katika kitengo cha kimataifa katika nchi ambayo inaheshimu haki za kibinadamu. Nchi ya Kenya, tume ya kupigania haki ni mojawapo ya vitengo ambavyo ukiwa unakadiria kiwango kipi nchi ya Kenya imepiga hatua ili kuhakikisha kwamba yale yaliyokubaliwa kimataifa yanafanyika nchi ya Kenya. Tume ya kupigania haki za watu ndiyo ambayo inazingatia. Kazi yake katika kuzingatia ni ipi? Katika kupea mawaidha sekta za serikali, sekta za kibinafsi na watu binafsi ama viungo ambavyo watu binafsi, inaelekeza utendakazi upoje. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba yale yaliyokubalika. Kwa hivyo kuna yale mambo tunayosemekana,
Haya mambo yaliyokubalika ni kama yapi?
mambo tuliyokubalika ni kama haya. Binadamu yoyote ako na haki. Haki gani? Ya kuheshimiwa, ya kutodhulumiwa, ya kusema kile kitu ambacho anataka. Maisha yake hayatachukuliwa bila sababu yoyote. Katika kufanya haki ya kuishi, katika utendakazi, wale ambao wanafanya kazi hawafai kudhulumiwa.
Haki ya kuishi,
Tukiangalia watoto wako na haki yao, wanafaa kuheshimiwa, wanafaa kuchukuliwa na jinsi ambavyo wapo. Kuna wale ambao watu wana ulemavu, wako na haki ya kisheria kutodhulumiwa. Katika utendakazi wa serikali, katika utendakazi wa tume yote nchini, hawafai kudhulumiwa ama kubaguliwa kwa sababu ya maumbile, kutokuwa na uwezo kama mtu wa kawaida. Hizo ni haki ya ulemavu, kwa sababu ulemavu unaweza mfanya mtu asiwe anaweza tembea vile ambavyo unaweza tembea, asiwe anaweza ongea vile ambavyo unaweza ongea.
ulemavu, naam.
Katika kuheshimu haki za watu wote dunia nzima, watu wanaeleweka ya kwamba wako na haki kibinafsi.
Na haki ya kuabudu inatokea wapi?
Haki ya kuabudu ni haki mojawapo ya zile haki ambazo kimataifa imekubalika. Mtu ako na haki ya kuabudu, na haki ya kuabudu inaelekea pamoja na haki ya kukua wewe uko mmojawapo wa kikundi maalum. Hiki kikundi kikatiba na kisheria ya mataifa, moja, inaruhusiwa kama kikundi kufanya zile itikadi za kikundi, kuheshimiwa na nchi.
Ili tuweke Wakenya katika uhalisia wa mambo.
Naam.
Baadhi ya zile kesi ambazo nyinyi kama kitengo muliweza kushughulikia ama nyinyi kama ofisi yenu ya Mogaka na Musyoka ni kesi ya Rastafari.
Naam.
Hii katika mfano hai inatokea wapi katika sheria hii ya haki za binadamu?
Tumesema kigezo kimoja ambacho kila binadamu ako na haki ni haki ya kutobaguliwa. Haki ya kutobaguliwa unaelewaje? Unapoelekea katika shule unakuta kwamba wanafunzi wengine wanabaguliwa, pengine wametoka dini fulani ama hawafanyi mambo kulingana na dini fulani. Katika uajiri wa kazi watu wengine wanabaguliwa. Kile kikundi cha Rastafari ni mojawapo ya vile vikundi ambavyo katiba ya Kenya inaviita minority groups. Ni makundi ambayo hayapo na watu wengi, na ni makundi ambayo katika demokrasia ya Kenya sana sana unakuta kwamba taratibu ambazo zipo katika utendakazi, wale ambao ni wengi ndio wanasikilizwa, wale ambao ni wachache wakati mwingi hoja zao unakuta kwamba hazitiliwi maanani. Kwa sababu gani? Wale walipo wengi wanapochukulia hatamu za uongozi katika nyadhifa yoyote, wanasahau bado kuna wale ambao ni wachache, na wachache wanaweza tokea kwa sababu jinsi kadhaa. Mojawapo ni rangi. Unakuta kuna watu ambao kulingana na maumbile yao rangi yao ni tofauti na wale wengine. Kwa mfano, wazungu ambao wako nchi ya Kenya, kwa Kenya wao ni wachache. Wakenya ambao wako nchi za kigeni wao ni wachache huko. Jambo la pili, unaweza kuta lugha. Unakuta wengine ni wengi, wengine ni wachache. Unasikia wengine wakisema sisi ndio wengi, kwa hivyo sisi ndio tunafaa tuseme. Jambo la tatu ni maumbile, na hao ndio tulieleza ulemavu. Unakuta kwamba wale ambao ni walemavu si wengi kama wale ambao si walemavu. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya kukuta kwamba wale ambao ni walemavu kulingana na itikadi na utendakazi wa serikali wanawasahau wale ambao ni walemavu, kwa sababu wanafuatilia tu wale ambao si walemavu.
Na kuna haya makabila ambayo yamekuwa yakijumuishwa katika taifa la Kenya. Kabila la mwisho kujumuishwa ni jamii ya Pemba ambayo imeongezwa katika miongoni mwa makabila ya Kenya.
Naam.
Haki zao za kibinadamu ni zipi na zinafaa kulindwa vipi kabla upate uraia wa taifa? Je, pia wao wana zile haki za kimsingi wanafaa kupewa, kando na kwamba hawapewi vitambulisho na hawapewi vyeti vya kuzaliwa?
Katika zile documents ama zile yale makubaliano ya nchi, haki, mtu yeyote anafaa kukua haki kwa sababu yeye ni binadamu. Hailingani wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, japo tu wewe ni binadamu. Kimataifa uko na haki ya kuheshimiwa, uko na haki ya kukuwa na maoni. Hivyo ni vigezo katika dunia nzima. Kwa hivyo tukikuja katika utendakazi wa nchi, kuna zile taratibu za nchi, jinsi ya kutofautisha ni nani ambaye ni mwananchi wa Kenya, ni nani ambaye atakapewa kitambulisho, ni nani ambaye atakayeenda katika benki. Lakini cha muhimu ni kwamba wale watu ambao mtu yoyote kimataifa ako na haki. Haki gani? Na mbona ako na haki? Ako na haki kwa sababu yeye ni binadamu.
Kwa hivyo haki ya uhai na kuishi ni haki ya kimataifa, haijalishi uko wapi.
Hauhitaji kuwa na vitu vingi ili ukue. Ni haki ya kimataifa, haijalishi upo wapi. Na ndio maana ukitazama ya kwamba, ukitazama sana sana katika zile nchi ambazo kuna maafa, nchi dunia nzima inasimama pamoja, inasema japo hatujui ni nini kinaendelea, sisi tunasimama kidete na wale wenzetu pale, na tunashutumu na tunasema haifai wale watu kuuawa, kwa sababu binadamu yoyote ako na haki ya kuishi. Tukirudisha macho nyuma kidogo, kisengere nyuma kidogo, nchi ya Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo katika sheria zile za makosa, mtu atakayepatikana na makosa, kama umemua mtu, kama ulitaka kugaibu sheria za nchi, unafaa kuuawa.
Lakini mbona watu hawauawi? Kwa sababu Kenya ni nchi ya mojawapo ambazo inaheshimu uhai wa mtu. Japo kuna ile sheria ambayo imetungwa, ukifanya hili utauawa.
Naam.
Kwa sababu ya makubaliano ya kimataifa, unakuta kwamba hakuna mtu anayekuwa na ule uhalisia ama kufanya haraka kumuua mtu. Naam.
Naam, tukirudi nyuma katika tume yenyewe inapobuniwa, tumesema tume yenyewe inaweza kuamua kwamba tunataka kukuchunguza wakili Paul kwa sababu tunahisi kwamba umekiuka haki za watu za binadamu.
Haki za kibinadamu.
Ni vitu gani ambavyo vitaisukuma ama vitaishawishi tume hii kuanza kufanya uchunguzi?
Vigezo ni vingi. Mojawapo ni kama mtu amekuja na akafanya malalamishi. Malalamishi ni yapi? Katika sheria ya Kenya, katiba ya Kenya, kuna zile haki ambazo wananchi wamepewa. Haki ya uhai, haki ya kuabudu, haki ya kutembea, haki ya kufanya maamuzi ya kisheria. Japo kutakuwa na sababu yoyote ya mtu yoyote kuamini ya kwamba kulingana na yale ambayo yanaendelea haki za kibinadamu zimekiukwa. Mojawapo ni unaweza angalia jambo ambalo limefanyika. Ya kwanza, unaweza kuta kuna watu ambao wanadhulumiwa. Kwa mfano, unaweza kuta tukirejelea watoto. Unakuta kuna wale ambao wanajihusisha katika kuuza na kununua watoto.
Nataka tukirudi tuje tuanzie hapo, kuuza na kununua watoto na dhulma na unyanyasaji. Pia kuna sheria yake kando, zinashikanaje hizi sheria mbili? KNHRC na sheria hii ya kudhibiti unyanyasaji zinafungamana wapi na wao wanaweza kutekeleza lipi? Lakini kwanza nataka tupate pumziko fupi, angalau twende madukani tufanye biashara kidogo. Tukirudi tutakuja kuangazia masuala haya ya kisheria.